Hatua ya naibu gavana wa Nairobi Polycarp Igathe kujiuzulu ifikapo mwishoni mwa mwezi huu bila shaka imewashtua wengi, kando na kuibua joto la kisiasa katika kambi ya chama tawala cha Jubilee.
Yes, I would agree with you. I consider this as a setback.
Na sasa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amethibitisha kuwa jitihada za kuhakikisha chombo hiki cha kaunti ya Nairobi hakiendi mrama zimeanzishwa na zinaendelea, lengo likiwa kumshawishi Igathe asitoke afisini.
Well, let's not preempt on that because we're looking at all mechanisms, including talking to them. Yeah, that's also an option.
Kuria na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja wanaongoza jitihada hizi. Duru zinaarifu kuwa wabunge wengine wa mrengo wa Jubilee wamehusishwa katika mpango huu.
We're going to mend it and we're going to fix it. And I want to tell the people of Nairobi and the people of this country that there's no cause for alarm. We are going to ensure that sanity prevails.
Sintofahamu hii pia imewakosesha usingizi wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi katika chama cha Jubilee. Wawakilishi hao wakiandaa mkutano hapo kesho kuanzisha juhudi za upatanisho.
Jana nimeweza kupigia naibu wa gavana, tukakubaliana tutakutana na gavana tujaribu kuweza kusuluhisha hilo jambo kama itaweza kusuluhishwa, lakini ikishindikana, then nataka kuhakikishia watu wa Nairobi, sisi kama viongozi wao, kazi itaendelea.
Haya yanajiri huku seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akiandaa marekebisho ya kisheria kumwezesha gavana kuteua naibu wake iwapo gavana aliyepo anaondoka kazini. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.